Vipi mdau, mtazamaji na mwanafamilia wa chaneli yetu, tupo nyumbani kwa Latifa bana. Huyu dada saizi wanaitwa Mandonga mwanamke bana, Mandonga wa kike. Naona saizi yeye ni dada wa sheria mkononi tu, akishasikia masuala ya kishirikina, masuala ya nini, yeye ni sheria mkononi tu. Saizi ni mwendo wa kuwatembezea tu kipigo, unapiga kama ngoma dada Latifa, ni kweli?
Hayo maneno ya watu, wala sipo hivyo.
Haya bana, mambo vipi lakini?
Safi, niko poa, namshukuru Mungu.
Uko poa? Mtaa saizi unakuita Mandonga wa kike, Mandonga mwanamke bana. Hili jina limekaa vipi kwako wewe?
Ami jina kwangu huyu siwezi kusema ni mimi, siwezi kusema eti nimelikubali au nimelikataa, sababu wao wameliona hivyo basi sawa, ila mimi sio Mandonga kama wanavyoona. Mimi ni mwanamke, mimi ni Tifa, nafanya mambo yangu. Sema inapokuwa inatokea jambo linaenda kushoto na jinsi ilivyokuwa imepangwa, basi umandonga unahusika humu ndani.
Sasa kwa nini wanakuita Mandonga? Kwa nini wasikuite labda kiduku mwanamke? Kwa sababu Mandonga ni mtu wa kupigwa pigwa tu, yaani yeye anapigwa tu, anapigwa tu. Au unaamudu wapi labda ni? Au na waga wanakupiga huko?
Labda wameamua kuniita Mandonga. Unajua Mandonga anajiamini, yaani kama anapigwa, lakini Mandonga anajiamini, na kujiamini kwake ndo kuna kumletea ushindi saa nyingine au kushindwa. Kwa hiyo yani labda hilo jina walilompa yani au walilonipa mimi, siwezi kusema nimelikataa au nimelikubali. Wao wameamua kuniita basi, na yeye imani aloamua kuniita ni yeye, huyo mama mkwe wangu. Kama kaamua kuniita hivyo, kunitoa nishai mkwe wake, haina shida.
Kumbe saizi unamkubali kuwa ni mama mkwe wako?
Wewe siwezi kuwa na mama mkwe kichefuchefu kama yule mimi, hata siku moja.
Na bana mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video yetu, huyu dada anaitwa Latifa bana. Ni dada ambaye juzi kati amempiga sana mama mkwe wake bana. Amempiga sana mpaka kufikia hatua kuitwa Mandonga mwanamke. So issue ya kawaida sana, alimpiga, amempiga kama ngoma, amepiga. Leo tupo naye, tuna mawili matatu ya kuzungumza naye. Bana dada Latifa, pole na hongera.
Asante
Siku tatu ziliisha. Baada ya kumpeleka mtoto ulienda kuonana na mama mkwe wako.
Masani.
Ni kwa nini ulidiriki kumpiga?
Bwana, kama tulivyokuwa tumeonana siku zile, tukawa tumeachana pale wakati namkabidhi mwanangu. Yule mama kwanza, picha linaanza, ndugu nani mtangazaji. Siku ile wakati mimi nampeleka yule mtoto, kama una kumbukumbu, yule mama alimpokea yule mtoto kwa kupaniki na maneno mengi tu ya kashfa. Baada ya pale mimi na Masalama tulivyompeleka yule mtoto, sisi sio mataira wala sisi sio wapumbavu. Tulimpeleka yule mtoto kwa kumaanisha, kwa sababu mtoto yule anaumwa. Tumemfikishia mama yule mtoto, mama alimtoka maneno ambayo hata ukiwa kama mtu wa kawaida, hata kama ulisema sitomjibu, lazima ungemjibu. Alafu mimi sana sana kinachoniuma na kunikera, yule mama yani anaumwa sana na roho kusikia mimi naolewa. Yeye ndo neno kubwa sana kwake yani ambalo yeye akikaa kila neno analitamka hilo neno. Kwa kweli nashindwa kumuelewa. Baada ya pale sisi tulivyomwachia yule mtoto, tukampa siku tatu. Tukamwambia baada ya siku tatu sisi tutarudi, mtoto huyo awe mzima. Nendeni. Baada ya siku tatu mkirudi huyo mtoto atakuwa mzima, sijui na nini. Tukaondoka. Tumerudi siku tatu zimeshafika, ambayo ilikuwa ni juzi. Tumerudi juzi, tumefika pale, yule mama kama anavyosema mimi nimempiga, mimi sikumpiga, nimemgusagusa tu, siwezi kumpiga sababu mtu mwenyewe ni mgonjwa pale unavyomuona. Niseme nimpige au nipigane naye, akidondoka akinifia mikononi mimi yule, mimi sitaenda jela. Yaani nimpige mimi niende jela bila sababu za msingi. Yule mama mimi nilivyofika nimeenda tu kwa ustaarabu. Odi, karibu. Hiyo karibu, unasemaje? Nikamwambia tena hiyo juzi nilivyoenda nimeenda peke yangu. Kama ninavyoambiwa labda mama Salama ndo ananishawishi, ananifanyia hivi ili mimi niwe naenda kufanya fujo kule. Kusema kweli siku nimeenda peke yangu. Sijataka hata kwenda na mtu. Nilipofika pale nimegonga. Odi, mama odi. Nini sio gonga sijui nini na nini. Nikatoka. Mara naye akatoka. Vipi mama, nimekuja zile siku tatu ulizoniambia ndio leo zimefika, nimekuja kumchukua huyo mtoto.
Maneno yalomtoka yule mama, hata kama ni wewe jamani, hata kama mnasema kweli mimi Tifa ni mkorofi, siwezi kujizuia na sina heshima labda kwa watu wazima kweli, mengine mnipunguzie. Nimekuwa nikipitia mambo magumu sana kupitia huyu mama, yaani nimeteseka kipindi kirefu sana kwa sababu ya huyu mama. Leo hii watazamaji mnakaa mnaniona mimi sina akili, yaani mimi nakaa nampiga mama mkwe wangu yaani tu bila sababu za msingi. Kwa kweli mimi nina akili zangu na zimetimia kabisa. Ninachotaka kuwaambia ndugu zangu, mimi ni mwanamke kama nyie, au kama ni wanaume labda mnao support hili jambo, basi kaeni mkilijua kwamba mimi ni mwanamke, nateseka kama wanawake wengine, naumia. Kwa hiyo mimi nilivyofika pale, wakati namuuliza yule mama yale majibu alionitolea, kwa kweli aliniuma na kunikera. Mama aliongea majibu ambayo sio ya kashfa. Kwenda huko. Kwanza malaya mkubwa wewe unaolewa, si ukaolewe huko unakoolewa. Mjukuu wangu mimi anakuhusu nini? Ikiwa yule ni mjukuu wake kweli, lakini mimi yule mwanangu mimi nimemzaa mimi kweli, yeye mjukuu wake, lakini mwanangu mimi. Nikamwambia mama, mimi sina nilichokifuata hapa wala sihitaji ugomvi na wewe, nilichofuata hapa ni mwanangu. Yule mama maneno yalomtoka kwa kweli hapana. Kwa mwanadamu wa kawaida nilishindwa. Kwa kweli yule mama alianza yeye kunikunja. Baada ya kunikunja na mimi nikawa nimemshika. Baada ya kumshika yule mama ile nguo, tukaanza kama kukurushani za kutoana ile mikono tulivyokunjana nguo. Ndio yule mama anahadisia kwamba mimi nimempiga, ila mimi siwezi kumpiga kwa sababu yule tayari ni mfu wa leo hai. Niseme nimpige hapa, anatafuta kesi tu, kunipa kesi zisizokuwa za maana mimi. Kuja kunipachika majina ya ajabu ajabu, kuniita mimi Mandonga, su Mandenga, su manini, anajijua mwenye na balaa lake. Baada ya pale tumechambana sana, kushikana huko, kuamuana, kutoana, kutoleana nguvu zile. Baada ya pale ndo anasema kwamba mimi huyo mwanao nimemtumbukiza sijui kwenye sijui kaingia kwenye sijui domo la nyoka tena. Pale tena kesi kaanza upya. Ina maana huyo mwanangu mimi yeye kila siku ya Mungu yeye kazi yake kumezwa, kutemwa. Yaani yeye amezwe atemwe. Yeye huyo mtoto atakuwa mtoto wa design gani? Si atakuja kuwa taira? Hata kama akiwa taira si wangu. Mimi wewe si umepata mwanamume mwingine, si utaenda kuolewa huko mbele ya safari, si ukaolewe utazaa kwako. Mimi yule mwanangu mimi. Yaani ninakoenda mimi mama yake lazima na yeye aende. Sasa yeye anavyosema yeye eti mimi niende nikaolewe, yeye kuolewa mimi nitaolewa tu kwa sababu ndoa ipo na ishapangwa. Yeye kunizuilia ndoa yangu hawezi kwa sababu yeye sio Mungu. Ndoa imepangwa na Mwenyezi Mungu hii na itapita kwa kudra za Allah. Sio yeye wa kunipangia mimi niolewe na nani. Mwanae simtaki, simuhitaji, na akaye akilijua hilo, na mimi kuolewa nitaolewa. Na kama anavyotoa vitisho vya kusema eti kwamba mimi siku tatu ananipa sijui hizo ndoa, hiyo ndoa nitakaa nayo siku tatu tu nitaachika. Kwa kweli hawezi. Yaani hatoweza.
Dada Ratifa, labda nikurudishe nyuma, ulionana na mtoto? Ulifanikiwa kumwona mtoto?
Yaani mimi mwanangu kwa kifupi sijamuona, na ndio maana ulikuta na waka. Baada ya pale yule mama alichojibu kwamba mtoto kamezwa kwenye mdomo wa nyoka, kwamba huyo mtoto nimpe siku tena mbili. Ndio huyo mtoto atamezwa, akishamezwa akitemwa atatoka akiwa mzima, hana tatizo la aina yoyote. Basi pale katika malumbano majirani wakawa wametokea kutuamulia, nikaambiwa mimi kweli nimkubalie tu kwa sababu ilishatokea mtoto hayupo, hata mazingira ya kawaida ya duniani hayupo, tayari kashamezwa na hilo joka. Kwa hiyo mimi sina budi, inabidi tu nikubali, niondoke, nikae hizo siku mbili ambayo ilikuwa ni jana na leo. Kesho natakiwa niende. Leo nikifika hapo huyo mtoto atakuwa tayari.
Lakini wewe mwenyewe ulijiridhisha kuwa mtoto kweli hayupo mazingira pale? Yani namaanisha uliingia labda ndani kuangalia uweze kuridhishwa kuwa mtoto hayupo?
Sasa nilikubali. Yaani kwa muda huo mimi nilichachama kweli kweli, sikukubali kuondoka pale bila kuangalia kweli mwanangu yupo au hayupo. Kweli nikafunguliwa milango yote ya vyumba vyote, ikiwemo majirani ndo mashahidi. Nimefunguliwa milango ya vyumba vyote, mimi naingia naangalia, kweli sijamuona mwanangu. Nikaambiwa na hilo joka limetoweka, sio kama lipo mule, ila mtoto kamezwa. Kwa hiyo mimi nikakubaliana na yeye kwa sababu yeye tayari ndo mwenye maamuzi na mtoto tayari anaye yeye. Baada ya siku mbili nikae nirudi, nitamkuta mwanangu akiwa mzima.
Lakini baada ya wewe kuambiwa vile, kwa nini mlitegemea mpaka majirani ndo waje wawachanishe? Akati ni kitu ambacho kinaongeleka na kinaweza ni kitu ambacho kinaongeleka, mnaweza mkakaa chini mkaongea na mkamaliza. Kwa nini vitu vingine mvimalize kwa ugomvi?
Mama mkwe wangu, mama Kiasani sikufichi, hahitaji solution na mimi.
Yaani yule mama kama anakaa anaongea na watu kwa utaratibu tu mzuri, ni watu wengine, sio mimi. Yaani kitokea mimi anakuwa kama ana kichaa cha msimu. Yaani kitokea mimi anavurugwa, yaani kichaa chake kinapanda mara mbili ya pale. Nashindwa kumuelewa kwa kweli huyu mama. Akikaa na watu baki anawaambia hivi, nikienda mimi mwenyewe ili mradi tukae tuyaongee tuyajenge, tujue tunafanyaje kuhusu huyu mtoto. Anawehuka, anajifanya yeye mwehu, anajifanya yeye chizi tena chizi karogwa tena.
E bana mtazamaji, hayo ndio yaliyotokea, hayo ndio yaliyotokea katika hilo tukio. Maana mara ya kwanza alimpa siku tatu, kweli siku tatu hazikufanikiwa, lakini tunasikia aliishia kumpiga mama mkwe wake bana, na mama anavyodai kuwa yeye alipigwa bana.
Mimi sijampiga, usichonganishe mambo. Mimi mama mkwe wangu sijampiga. Yule mama mimi siwezi kumpiga kwa sababu mtu mwenyewe kafa yule. Mimi naweza nikampiga akaja kunifia kwenye mikono yangu mimi yule, mimi nikatafuta kesi ambazo zisizokuwa za sababu. Mimi na maisha yangu mengine siwezi kumpiga yule, nimemkunja tu. Siwezi kumpiga. Na alianza kunikunja yeye, alianza kunikunja yeye.
Kumkunja huko ndo kumpiga.
Na mimi wakati namtoa ile mikono ndo nikaonekana kama mimi nimempiga. Mimi siwezi kumpiga yule. Yule mimi nimpige aje kunifia mimi yule. Mimi siwezi kumpiga. Anatrendisha hivyo ili bado kutafuta kiki. Mimi siwezi kumpiga yule.
Basi hizo siku mbili mlikubaliana, ndani ya siku mbili mtoto utakuwa umeshampata. Hizo siku mbili zikiisha na mtoto asipoonekana itakuwaje?
Yaani hapo ndo kitaeleweka, atakufa, yaani afe kipa, afe beki. Ndio itakapojulikana kweli Tifa mimi Mandonga.
Utampiga
Yaani ndio itakapojulikana kweli Tifa mimi Mandonga au mimi Twaha Kiduku au mimi naniliu nani atibu nani yule.
Mwakinyo
Nasibu nani yule, ndio itakapojulikana.
au Mwakinyo
Ehe.
au Tyson Fury?
Yaani ndio itakapojulikana. Kwa sababu gani mimi napewa majina ambayo sio yangu? Sasa ndio itakapojulikana kweli mimi Mandonga siku hiyo au mimi Twaha Kiduku, kwa sababu nachoka.
Kwa hiyo kesho tujiandae kwa kitu. Maana si ni kesho.
Ni kesho ambao ni kesho hiyo ndo mwanangu mimi nimeambiwa napewa rasmi akiwa mzima, hana tatizo la aina yoyote. Kwa sababu umeshaambiwa mvumilivu hula mbivu. Nimesihiwa na majirani kwamba niwe mpole, nivumilie, mwanangu siku mbili sio nyingi, ambao ni kesho. Kesho atatoka akiwa mzima. Kwa hiyo tuangalie kesho inshallah.
E bana mtazamaji, hii ngoma tutaimaliza kesho. Sisi leo tuishie hapo. Kesho bana lazima tuwahi mapema, tuangalie tukio zima litakuwaje, lakini dada Latifa inabidi uwe mpole.
Mimi mpole tangia hapa, lakini mimi ukiniletea ugaigei na mimi nakuletea ugaigei kwa sababu mwenzako kupoa sijazoea. Na ndio maana yule mama anasema mimi nimempiga, mimi sijampiga yule. Yule mimi nimemkunjua tu ngumi yake alikuwa amenikunjia. Yaani sasa umkunjie ngumi mwambie mtu kunjua. Kwa hiyo pale anaonekana wewe ndo mkorofi, yeye anaonekana yuko salama. Kusema kweli yule mama sijajua anachonitafuta ni nini kwa kweli. Hebu tuyaache.
Basi sawa mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayoendelea bana. Asante kwa muda wako dada Latifa.
Asante pia.